Haya bana, of course umetoka kuitazama show ya kwake Harmonize ambayo ilimpagawisha Diamond Platnumz, lakini pia Yemi Alade kutoka pale Nigeria, ambao pia walikuwa very excited kuona Harmonize akiwa ana perform. Na Harmonize inatajwa moja ya msanii ambaye ameweza kufanya vizuri kinoma kwenye show ya usiku wa tuzo za Trace ambazo zimeweza kufanyika pale Zanzibar tarehe 26 Februari 2024. Yo bana, anatajwa moja ya wasanii kama waliofanya poa sana. Of course Yemi Alade kama unavyoweza kuitazama kwenye video, Harmonize amefanya show big sana, lakini pia Diamond Platnumz naye amefanya show nzuri. That's why unaona hapo bana, Diamond akiwa very excited aki celebrate ile show ambayo imeweza kufanyika na Harmonize. Of course usiku ulikuwa poa sana, ulikuwa wenye matukio mengi ndani yake. By the way, msanii bora wa Afrika imeweza kuchukuliwa na Bien kutoka Kenya. Bwana, mmoja wa wanamuziki ambao wasanii kutoka Kenya na Afrika kwa ujumla ambao wamekuwa wakifanya live shows ambazo zinakuwa poa kinoma. Bwana, dondosha comment yako hapo chini, kitu gani umekikubali sana kutoka kwa Konde Boy? Wenyewe wanakwambia kuna style ambayo bana ikiwa inapigwa hivi alafu ukiwa kwenye show kama Harmonize na perform na hujapata kuiona, unaweza ukadai kiingilio chako, kwa sababu huyo sio Harmonize, itakuwa ni Harmonize fake. So hiyo ilikuwa ni show ya Konde Boy ambayo ilimpagawisha Diamond Platnumz, lakini pia mastaa wengine ambao walikuwepo pale akiwemo Yemi Alade na Rema kutokea Nigeria. Mimi naitwa Chris JR Msanuaji.
All my single ladies, all my single ladies, all my single ladies. Hey, all my single ladies, single ladies, single ladies.